Cha hapo jana ambapo afisa mmoja wa polisi huko Kolongolo, kaunti ya Trans Nzoia, anadaiwa aliwamiminia risasi na kuwaua watu watano kumeshtumiwa na uongozi wa kaunti hiyo. Gavana Patrick Khaemba amekemea kisa hicho kilichoacha watu wengine na majeraha pale ambapo makabiliano yalizuka kati ya raia na maafisa wa polisi. Wito umetolewa kwa hatua kuchukuliwa dhidi ya wahusika au wahusika. Makabiliano hayo yalitokana na mzozo katika familia moja ambapo polisi walipojaribu kuingilia kati ndipo raia wakaanza kuwakaripia maafisa hao. Watu wawili walikufa papo hapo huku wengine watatu wakifariki walipokuwa wakipokea matibabu hospitalini.
Upigwe risasi mara tatu na unapita njiani. What is that? I want the AG, IG, whom I spoke and I'm sure is listening, hold be told ya kwamba that police station, police post should be closed. We get a new team to come and look after the security of our people there.
Police are supposed to use reasonable force. And when you have a crowd, the best way to disperse a crowd is tear gas or shooting in the air. You don't shoot people's heads or abdomens. We have 6 other people who have serious gunshot wounds and they are in critical condition, both at the county hospital here and at Mount Elgon Hospital. This goes to demonstrate that this was a deliberate effort by police meted on the innocent people of Trans Nzoia.